Mungu ndiye anayejua. Kulillahumma malikal mulki tuti mulka man tasha. Hapo ndio utaona uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya'lam ma fil arham. Mungu alijua kabla hajaumbwa rais wa Tanzania kadha kadha fulani mwaka fulani siku fulani atakuja fulani atakuwa rais. Sasa kama wewe utatukana umtukane, kamwambie Mungu ulikosea, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wa ya'lam ma fil arham. Kuna watu ambao tupo humo msikitini, migongo yetu imebeba mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbegu zipo zimebebwa humo, lakini nani ambaye anajua? Kuna watu ambao msikitini kuna migongo yao ndio imebeba wale ambao watakuja wanasiasa wakubwa katika nchi. Wamo humo Mwenyezi Mungu ameweka Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao migongo yao imebeba humo wakabaji wazuri sana. Tunao humo tumekaa katika migongo yetu. Ma fi ahad minna ya'lam illa Allah jalla jalaluhu. Nani ambaye anajua zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walan tajida li sunnati llahi tabdila. Hakuna ambaye anaweza kubadilisha utaratibu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Imam Malik akawaambia mambo hayo kwamba katika mambo matano ya kuashiria matatu ni hayo. Jambo la nne, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, nafsi ya mwanadamu inajua nini kesho itamkia. Nani ambaye anajua kama kesho atamkia na kula pilau nzuri? Unaweza ukapiga mpango, kesho inshallah nikiamka Jumamosi nitapiga mpunga, sio mchezo. Mungu atakutia malaria, kila mpunga ukiletwa anatapika. Inma huwa Allahu jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia ma tadri nafsu bi ayi ardhi tamut, nani katika sisi anayejua atafia wapi? Kuna watu wameandikiwa humu vifo vyao vitatokana na mnyama, mnyama atambandika au mnyama atamuuma au ataliwa na simba au ataliwa na mama. Wamo humu watu wameandikwa, ibadallah, wamo. Ni sababu tu atakuja mtu atakuletea dili, ndugu yangu, kuna dili lipo porini huko, kuna mbao fulani unaenda kuchukua, tutaingiza mjini hapa, ubao mmoja 350,000. Kule porini unachukua ubao mmoja kwa shilingi 45,000, mpaka unaingia mjini shilingi 70,000. Unaangalia hapa kwa kuna faida zaidi ya 200,000 na ngapi na 30,000. Ina maana nikileta mbao zangu 400 tayari nimeshaweza kununua na mimi V8. Unakwenda mwenyewe, unaiaga familia yako, unafika porini, simba anakukamata, simba anakula, ndio mwisho wa maisha yako. Wama tadri nafsun bi ayi al-ardi tamut, nafsi ya nani ambaye itajua itafia wapi? Kuna watu wameandikiwa watafia katika vifo vya ajabu. Sisi kila siku ni lazima tukae chini tumwombe Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'alna husnal khatim ya Rabbi. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe mwisho uliokuwa mwema. Khutba tumezungumza aya, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, nyinyi Waislamu ndio mna haki ya kutanguliza mambo yaliyokuwa mazuri. Liannakum ta'buduna Allah jalla jalaluhu subhanahu wa tashhaduna anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alwahid wa tashhaduna anna Muhammadan rasulullah. Nyinyi mnashuhudia Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jukumu lenu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Jukumu lenu kuondosha matatizo katika dunia na ulimwengu. Leo ulimwengu umekuwa Muislamu akiingia sehemu ni udhalili, Muislamu anaonekana ni mtu ambaye kadha wa kadha. Yote haya nani wa kuyaondosha? Wafikum rasulullah, nyinyi ndio mnaye Mtume Muhammad, nyinyi ndio mna Allah subhanahu wa ta'ala. Haya matatizo yanaondoka vipi? Matatizo haya yanaondoka, fa alaina an narja ila Allah, lazima tumrejee Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa ibada. Ibada mema tufanye. Tukifanya hayo, Mwenyezi Mungu ameshatia, ametupa ahadi. Mkirejea kwa Mwenyezi Mungu Waislamu, mkimwabudu Mwenyezi Mungu, mkidumu na matendo mema, mkidumu na kadha wa kadha, nyinyi hamna tabu. Mwenyezi Mungu asema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Nyinyi mkitulizana Waislamu vizuri, Mwenyezi Mungu anachukua dhamana ya kuongoza mambo yenu, na Mwenyezi Mungu siku zote yu pamoja na wale ambao watakaoyafanya mazuri.